Tembea. Tembea. Wewe bodaboda fanya haraka ondoke huyo. Ikiwezekana turudi tena huko. Mimi ndo kenu hapa. Sawa?
Sawa.
Eh, tanyikeni.
Hodi. Hodi.
Shemeji, mesha mnanichelewesha, muda unaenda huo. Muda wa kazi mimi hapa kule unanichelewa.
Sawa, tuondoke.
Shemeji, unaelekea wapi? Maana mafuta hapa nataka yaishe.
Ni kama unavyojua nilikotoka nimefukuzwa, nimeenda kwa ndugu yangu sijamkuta, kwa hapa nilipo hata sielewi niende wapi.
Changamoto, pole.
Asante.
Sasa hapa shemeji, lakini nataka nifanye tu ungwana. Si rahisi kufanya hili jambo, ndiyo changamoto. Nataka nifanye tu ungwana kwamba leo unaenda kulala kwangu, ila kesho asubuhi unatakiwa uondoke, manake nitakuwa sina mimi, unajua mimi mwanaume.
Nitashukuru kakaangu.
Eh, manake sasa hapa tunafanya tu msaada na mafuta, acha changamoto kidogo.
Asante.
Mimi ndo ninapokaa. Karibu shemeji. Unajua si hatufungi hata milango, unajua mazingira yenyewe yalivyokaa.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sasa shemeji, ushafikiria sehemu ya kwenda?
Hapana, hapa nilipo hata sielewi naelekea wapi.
Sasa shemeji, utavumilia kukaa?
Mimi nitavumilia tu ili mradi unipe hifadhi.
Kama damu, usijali shemeji, wewe utabaki hapa hadi utakapojisikia kuondoka. Ukitafuta sehemu sahihi utabaki, wewe jisikie uko nyumbani, sawa?
Asante.
Mimi niwahi kwenye michakato hapa anko.
Haya, asante.
Haya. Hapo basi baadaye nitakuja nikuletea hata msosi.
Haya. Haya, sawa.
Shemela. Shem.
Be.
Ulilala ni?
Hey, karibu.
Asante. Chukua mazaga haya kidogo ukorofishe hapa.
Asante.
Haya, Shem.
Karibu.
Haya basi mapema mimi nitakuja mida mida kidogo niwahi kwa kuna abiria nampeleka.
Haya, sawa.
Haya. Anko. Poa Shem. Oh.
Chakula ndio kipo jikoni kinaiva, hata usijali. Sasa hivi kinaiva.
Yaani maana yake hapa nina njaa Shem, wewe acha tu. Yaani nina njaa.
Usijali, kinaiva sasa hivi.
Alafu pia shemeji, kutokana na historia ulioniambia kidogo uliopitia, usijali. Maadamu umekuja hapa ni sehemu sahihi kwako kwa muda huu. Unajua changamoto hizi tumeumbiwa sisi binadamu. Huwezi kaipa changamoto mbwa kwamba ndio ipate changamoto, hapana. Sisi ndio ni changamoto. Kwa hiyo ikubali, ipokee, ukipokea afu ipotezee. Angalia maisha yako ya mbele kwamba hapa natakiwa nifanye nini, nifanye nini na hiki. Maisha yanasonga tu. Cha msingi usiache kumwomba Mungu. Yupo mjomba hapa tunasaidiana. Shemeji bwana.
Asante kwa kunisaidia, nashukuru sana.
Yaani shemeji, nikwambie kitu kimoja. Hutakiwi hata kunipigia magoti wewe tatu hapa shemeji yangu. Sawa? Unajua hizi changamoto hizi zipo tu duniani hapa.
Asante sana.
Haina maana ya kwamba wewe mimi unipige saizi magoti. Umeona nyie furahini tu. Hapa ni nyumbani sasa hivi.
Asante.
Jisikie tu uko nyumbani. Chochote unachokitaka wewe niambie, afu kuwa huru. Mjomba ameishiwa nguo niambie. Ana viatu niambie. Huna gauni niambie.
Sawa.
Nitagaramkia sawa?
Asante sana.
Usijali shemeji yangu. Kuwa na amani. Hata ukitaka kusuka nywele wapo vijijini kwetu kuna watu mafundi nywele.
Asante, ngoja nikaangalie chakula maana umesema najisikia njaa.
Kweli shemeji, maana hapa kama msosi wa juzi ule niliupenda sana.
Haya, sawa.
Anko. Jambo. Uko poa? Na wewe hujala eti? Na wewe hujala? Ah, usijali. Mama analeta sasa hivi. Abigaili, toka nimeanza kuishi na wewe nimeona kabisa moyo wangu unahitaji kuwa na wewe katika maisha yangu. Abigaili, mimi nakupenda. Abigaili, nimeona wewe ni mwanamke ambaye umebadilisha sana maisha yangu kwa asilimia kubwa. Abigaili, hebu niangalie Abigaili.
Lakini
Abigaili, najua mtoto yupo, mimi nitamlea, hiyo kwangu sio shida. Mimi nimekupenda wewe na mtoto wako. Nahitaji turekebishe maisha yetu, tuishi vizuri. Sawa Abigaili, wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye unaweza kunifaa katika maisha yangu na vizuri maisha yakasonga. Sawa Abigaili? Abigaili, nakupenda mimi. Najua wewe ni mwanamke ambaye umebarikiwa sana, na kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe Abigaili. Abigaili, nakupenda.
sawa,
Abigaili, sawa kidogo unanipa changamoto kwamba sawa, yani umenikubalia au sawa.
nimekubali.
Unanipenda? Nakupenda Abigaili. Abigaili. Mwah. Yo, Abigaili, mtoto ni macho chumbani.
Nimelala.
Nashindwa niongee nini Abigaili zaidi ya kukupenda.
Waifu hapa, unajua nilisahau kwenda kumchukua mama Jofu juu.
Wapi tena?
Kule juu kule. Takiwa nimpeleke kidogo aende mnadani leo siku za mnada.
Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu tena mke wangu, eh? Kitu gani?
Sijui utafurahi, sijui utachukia.
Kwanza nikae. Mke wangu. Yaani mimi nichukie kitu niambie wewe mamangu mzuri.
Sijui, shangaa labda utachukia utakasirika.
Nikuchukie wewe? Mimi? Why, hata siwezi. Niambie mama.
Mimi ni mjamzito.
Unajua unapenda kunitania wewe?
Hamna, niko serious.
Una mjamzito? Wewe?
Ndio.
Mjamzito?
Ndio.
Oh, umenichanganya ujue mwanamke. Kwa mamangu na mimi una ujauzito. Mtoto yuko ndani. Mungu anipe nini mimi? Tena simama mama. Simama taratibu. Ah, wewe utaumia mke wangu. Hapa amenisikia.
Hamna bwana.
Kanisikia. Ah, twende ndani.